Shikamoo dada.
Maraba.
Dada, naomba nisindikize pale kwa ule mkaka.
Kuna nini?
Wewe nisindikize, kuna kitu hakijakaa sawa.
Twende.
Karibuni. Alafu dogo vipi? Sasa hivi mama vipi? Kwa nani dogo vipi? Umepitiwa kusalimia hivi? Pole bwana, nimekusamehe. Alafu mbona uko huku vipi wewe? Wenzako wote wako kule nyumbani, t-shirt nzuri. Wenzako wote wako kule nyumbani kule. Wanakula ubwabwa, kuna ubwabwa wa bure nyumbani kwetu. Wakubwa nimewapiga marufuku. Hamna kula. Hamna kula. Watoto nyewe mtafaidi. Umevaa ka t-shirt kadogo, ubwabwa sijui utabebea wapi, shauri yako. Ujambo lakini utakula? Na?
Mgee mzigo wake.
Mzigo yani kwamba unawaza mimi sibebi mizigo dogo, eti kuna mzigo unabebesha hivi, eti unabebesha ambao uko nani?
Mpe mzigo wake, hamna haja ya kuongeaongea sana. Utamaliza maneno tu mdomoni.
Anayeongea sana nani? Dogo huna adabu eti. 7 mara 7 ngapi?
Kaka, ni bora kutafuta riziki yako kwa halali. Hii njia unayotumia sio sahihi. Si eti dada?
Lakini mimi siwaelewi.
Siwe na shaka, utaelewa tu. Ndugu yangu, umepewa miguu miwili, mikono miwili, hauna ulemavu wa kiungo chochote. Unabidi utafute hela kwa kutumia jasho lako. Ufanye kazi, utafute mali kihalali.
I say aka katoto kanaongea pointi. Safi sana, unanitabiria mema dogo. Safi ndio maana mimi, alafu wewe bwana mimi nashangaa wewe haupo. Tu yani kule utakosa vitu wewe na sema ukiisha tu niko tayari kupika tena kwa ajili yako. Sawa? Tutafukuza wale wapishi tukupikie ule peke yako dogo. Uga fulani hivi amazing, sawa? Utulie dada. Wewe hiyo nimeipenda dogo. Safi sana kwa na mimi nitakuonyesha. Lazima utafurahi. Lazima utafurahi, haipiti hata sekunde 25. Dada wewe ungeenda tu. Ungeenda tusikuchoshe dadangu, afu umependeza. Safi sana. You are looking good rice. Hey. Safi. Ungeenda, ulikuwa unaenda wapi? Ulikuwa unaenda wapi?
Kaka, mpe mzigo wake.
Mzigo upi kaka tunaanza mng'ang'ania mzigo hapa na matani mabaya. Umemsumbua mdada wa watu dada, hemu nani nenda. Ulikuwa unaenda wapi? Nenda.
Kaka, mimi nakuheshimu, ndio maana nimetumia lugha ya busara. Nadhani unanielewa.
Nime.
Nisije hapa nikalilopoka nikaja kukuaibisha. Nadhani unanielewa. Wewe mpe tu mzigo wake.
Lakini mdogo wangu, mbona mimi nilikuwa na mzigo huu tu, sina mzigo mwingine ambao nimebeba. Kwa hiyo usidhani kama ana mzigo wangu huyu.
Baba mizigo yako yote iko vizuri, ndara umevaa maskini ya Mungu. Hakuna, unajua katakuwa kamefananisha labda utakuwa umedondosha kiatu, usimsumbue mtu mzima bure wewe. Ujue huyu analingana mama yako wewe mdogo, kuwa na adabu bwana wewe. Nenda dada, nenda.
Msachi vizuri mwamna kitu chochote kilichoanguka.
Amna bwana, simu yangu ipo.
Sasa ulibeba simu tu, kuna vingine ulibeba. Wewe sachi vizuri mo.
Kipochi changu cha hela kipo ambacho labda ndo ningekuwa na wasiwasi nacho.
Aya, humo kwenye pochi. Sachi zipo humo.
Yaani ndugu wangu.
Shilingi ngapi? 10,000.
Nimepoteza 10,000.
Ule kule, ule mfuko ule kule.
Kwa nywele wapi? Wapi dogo, mbona sioni?
Mfuko wa kulia.
Mfuko. Kuna mtu kabeba kiroba mfuko hapa. Nani kina nani walikuwa hapa wewe? Ngoja. Huko kumbe ilikuwa chini. Si ni hela au ni karatasi? Hela, mimi nimeona hela, karatasi umesema.
Leta. Kaka, acha wizi, maisha yenyewe magumu haya. Kwani ukimrudishia mtu hela yake unapungua wapi? Sio vizuri, haya maisha tu.
Jamani, Msamaria mwema sio mzuri. Yaani nikusaidie kuokota hela watu walikoificha, mimi nikupe useme mimi mwizi. Nani eti dogo? Hii ni haki kweli eti dogo? Wewe.
Mdogo wangu, asante, Mungu akubariki. Shika hii utampa mama kununulia daftari na peni la shule. Umesikia?
Ah, asante.
Haya, asante mdogo wangu.
Mimi je?
Hii kanipa hela. Alafu sijamfanyia chochote. Yeye mwenyewe aliniambia pale, mdogo wangu, nisindikize pale nikachukue mzigo wangu. Yaani kweli maisha magumu. Kakuona mwenyewe. Ah, jamani nyie.
Njoo. Leta hiyo. Njoo.
Subiri kwanza nikampe shukrani hapo.
Njoo.